Pastor, mkaribie na Mungu awabariki. Washemasi, wa evangeliste, wa protokoli, mkaribie na Mungu awabariki. Tunakaribisha wababa ambao wamehudhuria siku ya leo, mkaribie na Mungu awabariki. Tunakaribisha wamama, mkaribie na ninyi na Mungu awabariki. Tunakaribisha vijana na kwa yetu ambao anatoka kutuimbia, mkaribie na Mungu awabariki. Tunakaribisha watoto wa Ikotive. Watoto wa Ikotive muko? Hatuko na wasikia. Watoto wa Ikotive muko? Leo ni sikukuu ya Ikotive, tunawakaribisha na Mungu awabariki. Neema iko mbele, tutafanya kasherehe. Mungu awabariki sana. Acha tukaribishe wale ambao hatukuwa nao juma jana, labda ulikuwa mgonjwa au ulikuwa safarini au kuweza kuhudhuria hapa, lakini tunasema ukaribie na Mungu akubariki. Tunakaribisha Evangelist Aimable, alikuwa nafasi mingi aingie, akaribie na Mungu akubariki. Tunakaribisha Pastor Sekade, naye hatukuhudhuria naye juma jana, lakini leo tuko naye, akaribie na Mungu akubariki. Tulisikia kwamba Diakonesse Mama Neza naye alikuwa safarini, lakini ingawa iko hapa, akaribie na Mungu akubariki. Tuna orodha ya wageni, lakini mbele tusome orodha ya wageni, tunaendelea kutoa pole kwa jamaa ya Kasinzira. Tulisikia kwamba wamepoteza ndugu yao siku ya tano huko milimani. Ufarijike na Mungu. Acha tusome orodha ya wageni ambao wametutembelea siku ya leo. Tutakuita na unashimama, unakuwa wima. Tuko na pianiste Sengiyumva kutoka Source du Salut Nyangezi au wima na. Tuko na couple Rutungwa, ilikuwa nafasi mingi aihudhurie nao wote wima. Amen, amen. Ingawa uko mwingine mgeni mwenye hakujua kama wanakukosesha hapo nje, naye tunakusia heshima. Na kama hakuna, acha tukaribisha wageni wetu, tusiwachoshe. Moja, mbili, tatu. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Moja, mbili, tatu. Jambo wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Tutahesabu na kila mwenye yuko pembeni ya mgeni atamkumbatia kwa furaha, na wapige vipaza sauti vyote. Moja, mbili, tatu. Amen, amen. Pia tulisahau, lakini tunakaribisha wanenaji wetu wa siku, mkaribie na Mungu awabariki. Tunafika muda mzuri wa kuombea mahitaji yetu. Tutasihi kanisa lote kuwa wima. Tutaombea hitaji tatu. Kwanza tutaombea kanisa letu, Mungu alete uamsho kwa kila ngazi. Tutaonesha Mungu mashida zenye ziko mfamilia zetu, Mungu atujibie. Pia tutaombea nchi yetu, Mungu alete amani katika nchi. Na tunasihi tuletee Pastor Jackson kipaza sauti ili aende mbele katika hiyo maombi. Karibu.
Uko mwaminifu Mungu, vizazi kwa kizazi unabaki kuwa Mungu, hakuna aliye kama na wewe. Asante asubuhi ya leo Bwana, kwa sababu uko pamoja nasi. Asante kwa kutulinda muda wa juma mzima, hata leo tuko nyumbani mwako. Kwa neema kubwa ndiyo tunapatikana mahali hapa. Si kwamba tumefanya mema, si kwamba Bwana tumetoa kitu, lakini ni kwa neema yako asubuhi ya leo. Wengine hawakuweza kushiriki, wengine wamegonjwa, wengine hawako tena, lakini kwa neema yako sisi tuko mahali hapa. Ndio maana tunakusifu Bwana na tunakushukuru kwa asubuhi ya leo. Asante Bwana.
Naelewa vizuri Bwana, tunakuwa na vita katika nchi yetu ya Kongo. Bwana, tunakuletea nchi yetu ya Kongo kwa sababu wewe ndiwe Bwana wa amani, mfalme wa amani. Leta amani kwa nchi hii Bwana, wewe peke ndiwe unaweza kuleta amani. Umesema wakati umeaga wanafunzi, umesema amani yangu nawaachia, amani yangu si kama wanadamu waipanavyo. Hiyo amani ndiyo tunapenda Bwana, ulete amani kwa nchi yetu. Unaona mazungumzo yanakuwa mahali pale, lakini kwa mioyo ya wanadamu hawawezi kuleta amani, lakini amani ni kwako, tunaitegemea Bwana. Leta amani ya kudumu katika nchi yetu. Leta Bwana hekima kwa viongozi wetu ili waweze kusikilizana na kuleta amani. Asante kwa sababu Bwana utaleta amani katika nchi yetu. Pia Bwana, tunakuonesha kanisa lako. Wewe ndiye Bwana wa kanisa, wewe ndiye umepana uhai wako kwa ajili ya kanisa Bwana. Ndio maana tunakukabidhi kanisa lako, uweze kuliongoza, uweze kuleta uamsho, uweze kuleta Bwana maendeleo kwa kanisa. Mioyo yetu Bwana, ikutajie kila siku. Mioyo yetu Bwana ikuabudu kila siku. Kila kitu chote ambacho tutatenda Bwana itendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Leta uamsho Bwana kwa tawi zote, kwa idara zote, kwa watu wote wa ngazi zote, wakubwa kwa wadogo. Bwana wote kulete uamsho wa kudumu. Na Bwana tuenende katika mapenzi yako kila siku itwao leo, na utukufu wako uzidi kuonekana. Pia tunakuonesha jamaa zetu. Unajua Bwana, tunakuwa na shida nyingi katika jamaa. Kuna wagonjwa tunawaombea Bwana uweze kupona, kwa sababu wewe ndiye mponyi. Mwimbaji amesema mponyi apitaye wote amefika hapa. Oh Bwana, tunakuomba uweze kuponya wagonjwa kwa jina lako Bwana Yesu. Acha Bwana tukuoneshe pia wafungwa wa ndugu zetu wanakuwa kwa gereza, wengi wamekaa huko, wamefanya siku mingi wakiwa huko korokoroni, lakini wewe ndiwe Bwana unaweza kuwatoa mahali pale ili waweze kurejea kwa jamaa zao. Tunawahitaji katika kanisa letu, tunawahitaji katika jamaa zetu, tunawahitaji katika migini yetu, tunawahitaji katika province zetu. Bwana uonekane, uonekane, uonekane. Asante. Pia kuna mahitaji fulani fulani ya wanafunzi ambao watafanya mitihani. Bwana, tunakuomba uweze kuwaongoza waweze kufanya mitihani ya serikali vizuri, ili Bwana waweze kufaulu. Pia kuna wengine ambao wanakuwa kwa vyuo mbalimbali, tunakuonesha ili uweze kuwabariki Bwana. Acha Bwana nguvu zako ziweze kuenenda pamoja nasi muda wa juma hili mzima, tuende katika mapenzi yako. Asante kwa sababu unasikia na utatenda. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako tumeomba na kushukuru. Amen.
Asante sana, Mungu akubariki. Tunafika muda mzuri wa kusikia shukurani. Kuna mtu ambaye ameomba kushukuru ndugu Zabayo Ezekiel, na wakati ambao atakuwa na shukuru hapa, washemasi watuandalie vitunga ya sadaka, tutoe sadaka ya shukurani. Karibu.
Haleluya. Oh, haleluya.
Haleluya.
Twagize ibitekerezo byo gushima Imana
Tumekuwa na watu wa kumshukuru Mungu
ku byo Imana yadukoreye. Muri iyi minsi nari narwaye,
kwa siku Jinsi nilikuwa nikiugua,
Ndahiga imbere y'Imana,
nikakuwa na nadhiri,
ndavuga ngo Imana nikiza
Mungu ukiniponya
nzahagarara imbere yawe nshima.
nitasimama mbele ya umati na kushukuru. Kwa hiyo kwa yale Mungu amenitendea
Rero ibyo Imana yakoze ni byo binteye kuba kuza kwishima.
ni hayo amenisababisha kusimama hapa kwa kushukuru.
Haleluya! Twarwaye igihe kirekire,
Tumeugua kwa siku nyingi,
mfatira ukwezi kwa mbere kurashira,
ikachukua muda wa mwezi bila kupona,
sinakira, kandi kurwara kwanjye kwamenywe n'abantu bakeya cyane.
na ni watu wachache ambao wamejua habari hiyo kwamba nimeugua.
Umunsi umwe bimaze nko kunkomera nka bukeya,
Lakini vilipokuwa vigumu,
mpamagara Dr. Kingi hariya,
nimemuita yeye Daktari Kingi huko.
musaba inama,
Mimi nimemuomba shauri,
arambwira ati numva ko byananiranye
ukisikia kwamba yanakuwa mazito, unaweza kuenda kwa matibabu.
uje ku bitaro byisumbuye. Bikomeza kunanira cyane,
Yakakuwa mazito kwangu,
bigeraho ntekereza guhaguruka kujya ku bitaro Kigali.
mimi nikawaza kuelekea Kigali kwa matibabu.
Umunsi umwe
Siku moja
ndihangana nsohoka hanze,
nikavumilia, nikatoka nje,
mba nk'upfukama bukeya mbwira Imana n'ukuri ku rugi,
nikapiga magoti na kuomba Mungu, na nikarudi tena nyumbani.
ndongera ndagaruka nja mu nzu. Habaye mu ijoro saa 8.
Ilipofika saa 8 za usiku, haleluya, haleluya, ilipokuwa saa 8 za usiku,
Haleluya! Bwana asifiwe. Habaye mu ijoro saa 8, mbona igisubizo,
nikawapata jibu,
mbwira madame,
nikamwarifu mke wangu, nikamwambia kwamba mimi nasikia kabisa ninapona.
mbwira ko nkize. Imana inyereka parcours y'indwara,
Mungu amenionyesha jinsi nimeugua,
inyereka n'uko nkize,
akanionyesha na jinsi napata kupona, nikaona nguvu za Mungu.
mbona imbaraga z'Imana. Haleluya!
Haleluya.
Rero mu mashimwe yanjye
Kwa hiyo kwa shukrani zangu
akubiyemo ibice bigera kuri bitatu.
kuna sehemu tatu.
Icya mbere ni amashimwe nk'aya,
Sehemu ya kwanza ni shukrani za kutamka, la pili ni kuimba,
ikigira kabiri turaza kuririmba, ikigira gatatu ndashima mu masengesho bukeya.
la tatu nitashukuru kwa maombi kidogo.
Nshimiye Imana kuko uyu munsi natekereje gushima uyu munsi, umunsi wa Sunday school.
Nashukuru Mungu nimeaidia kushukuru siku ya leo ya Sunday School.
Wenda ibintu bije kujana na kiririzi bukeya, baraja kuba nk'abatiza bukeya, mu petit frere hariya kuko niko bimeze.
Ni hivyo kabisa, programu ataiongoza vizuri.
Turaza kuririmba.
Tutaimba.
Rero Imana yankoreye ibyo byose
Mungu aliyonitendea haya yote na akaniponya.
ikankiza. Aha hazakunda kunanirana cyane.
Hapa kabisa si rahisi kusimama mahali hapa.
Muri iyi minsi ishize twungutse umwana,
Kwa siku zilizopita tumefaidika mtoto
ndandika ariko noneho ndwara, umutima urambwira ngo uzihaguruke,
na nikaandika, lakini nilikuwa nikiugua, lakini nikasikia kabisa nisimame mahali hapa.
kuko aho nagarukiye
Pale ambapo nimefikia haikukuwa kabisa rahisi.
ntihari hose. Nabonye imbaraga z'Imana, nabonye gutabarwa kw'Imana.
Nimeona nguvu za Mungu, nimeona kabisa amenitembelea.
Mumfashe kuzamura icyubahiro cy'Imana.
Unaweza kunisaidia kupandisha utukufu.
Haleluya!
Haleluya.
Ubu ndimo niyumva ko
Hivi nasikia nina nguvu kabisa.
mfite imbaraga. Ndi umusaza ukunda igisirimba cyane, himbaza n'amashyi, ntabwo ari cya gisirimba cy'umubiri, oya, nza nsimba igisirimba mfite intego.
Mimi ni mkongwe ambaye nasikia kabisa, ninasikia nikipenda kucheza Mungu, si kwa kucheza kwa damu na mwili. Mimi ninamchezea Mungu nikikuwa na lengo.
Rero nsabye abayobozi
Kwa hiyo naomba
baduha ubundi nanone aha ngaha tugiye gusirimba Imana bukeya.
kwa sasa tunataka kumchezea Mungu kidogo kabisa.
Garura Imana amashimwe yawe.
Nirudishia Mungu shukrani zangu.
Haleluya!
Haleluya.
Nshaka kugarura Imana amashimwe kubyo yankoreye.
Nilipenda kabisa kurudishia Mungu shukrani kwa yale amefanya.
Ndiyambaza bene data Ntarabwa hano, ndiyambaza Rugamba, ndiyambaza Kofu hano,
Na wengine Ntarambirwa, na wengine hao wote wanaweza kupita.
ndiyambaza urubyiruko, inshuti zanjye, tugiye gusirimba bukeya.
Ninyi wote mnaweza kupita kabisa tusaidiane kwa wimbo huu. Tunataka kumchezea Mungu kidogo kabisa.
Jewe ndi umusaza,
Mimi mkongwe, lakini
ariko ndazi kuko ngomba kuja inyuma yabo.
tutasaidiana kabisa.
Turaririmba indirimbo ivuga ngo ushimwe Yesu kubyo wadukoreye, inkoni twari gukubitwa, icumu twari gucumitwa, amahwa twari kwambikwa, Yesu yarabitwambariye. Bwana asifiwe. Tubanze dutereze haleluya nka zingahe? Haleluya!
Haleluya.
Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe! Haleluya! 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 Bwana asifiwe! Ahimidiwe! Aibarike! Ashukuriwe!
Mbinguni kisa ndiye kiongozi, atatuongoza.
Kusamehe ni kushinda mara mbili. Amen. Kuko mtu anayeitwa Luther King, yeye alisema nini? Alisema mtutupeni jela, tutawapenda tena. Aseme mjenge usiku kutuasi, kutufuatia ubaya. Aseme tena tutawapenda. Amen. Aseme hata muue watoto wetu wote, aseme tutawapenda tena. Aseme na wakati mtakapoweka huru tena, aseme ushindi wetu utakuwa mara mbili, kwa sababu tutakuwa na wema. Amen. Aseme mtachoka na kuua mpaka mtajiunga nasi. Amen. Tena ile kitu msamaha ni mlango wazi ipelekayo kwenye amani na mafanikio. Amen. Aseme ni mlango ndogo yenye kufungwa hapa ambapo hauwezi kupitia, hawezi pita bila kuinama kidogo kujishusha. Amen. Tena ingine kitu, msamaha haitoshi uchungu ya wengine anakushasikia. Amen. Lakini aseme inalinda ule wanaitoa kudhulumiwa. Amen. Tena ingine kitu aseme msamaha inalinda mtu kumwaga kisirani yake kwa mwenziwe. Amen. Ingine sababu gani ya kusamehe? Banatuambia kama aseme chuki, aseme ni namna ya kuona mbaya maisha. Amen. Ni kitu kia mbaya sana cha kuacha. Amen. Kwa sababu chuki haiwezi saidia kitu. Amen. Utakuwa na chuki, kesho ulipize kisasi, ukilipiza kisasi itakuwa indekaya. Amen. Huo mwingine mtu ambaye anaitwa Gordon Wilson asema alisema nini? Aseme wakati alipomuuia binti wake. Aseme binti wake washamaliza deja muua. Aseme akaangalia. Akasema nini? Akasema chuki haitanisaidia kwa kitu. Amen. Chuki haiwezi kusaidia kwa kitu. Chuki haiwezi kusaidia kwa kitu. Tuiache kabisa, tutupilie mbali. Amen. Tena ingine kitu aseme inatuweka huru, kwa sababu jela ya mbaya sana, ile jela ya mbaya sana ni ile akale karoho kagumu kanakatala kusamehe. Amen. Kale karoho kagumu kanakatala kusamehe, kanaenda kanakufunga, unakuwa sasa mwenye uko prison. Amen. Tena ingine kitu, kwa nini kusamehe? Aseme wanafunzi wa Yesu waliambia Yesu, walimwambia aseme Yesu, tufundishe kuomba. Yesu akawafundisha kisha kuomba. Na mwalimu na etape ya kuomba pale Mathayo sura 6 mstari wa 12 wanasema utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea. Amen. Unasema kama nasi waliotukosea, asema kusamehe juu nao ulisamehe, chapa kusamehe. Amen. Hawadanganyaki Mungu. Amen. Unasema wakusamehe juu kama wakusamehe, kama wakusamehe na utasamehe. Utakia na ile dhambi yako, uombe hautajibiliwa. Usikose sema kama Mungu ni mbaya. Amen. Tena ile kitu Biblia inasema heri wapole. Amen. Nasema kwa sababu watabarikiwa na watapata dunia kama urithi. Amen. Amen. Aseme tena kwa mlima, kwenye mlima Yesu ameambia watu. Amewaambia nini? Amewaambia penda adui yako, bariki yule anayekulaani. Amen. Si possible. Akusema kama vile lakini wewe nyimbo yenyewe nasema ombea adui yako aishi miaka mingi. Amen. Ombea adui yako. Tena ile kitu katika ile hadithi ya ule mtumishi mbaya aseme wanatufunza nini? Wanatufunza usipende. Amen. Usipende wakukamate mzuri na unakamataka wengine mubaya. Amen. Tena ile kitu aseme Yesu hata peke wakati alipokuwa msalabani. Wakati alipokuwa msalabani Yesu aseme yeye alifanya nini? Aseme alitoa hili ombi aseme yenye kujaa huruma, huruma nyingi sana. Amesema Baba, wasamehe, wasamehe sana kwa sababu hawajui kile wakitendacho. Amen. Aseme hata na Aseme yeye alisema nini? Hakutukana mtu, hakufanyaka dhambi yoyote, lakini walimtupia mawe. Amen. Lakini akasema, Baba, usije wahesabu wako hii dhambi. Amen. Amen. Ingine kitu tena, chuki haizi toa chuki. Amen. Bali upendo tu. Upendo tu ndio unaweza toa chuki. Amen. Tena wanatuambia kama aseme kila mtu hapa sisi tu ajiangalie. Asema anaona kile kitu muyeye kia kupenda rudisha mabaya wakati ya kufanyia mabaya. Amen. Aseme lakini washujaa tu ndio anarudisha mema kwa mabaya. Amen. Amen. Biblia inasema katika ile Biblia ya Mungu nasema ijali damu yangu onali igihombo bwa Kristo. Amen. Bilikuwa liberté ni droit yake. Amen. Kama alikuwa anahubiri, haiko kusema sema anarudisha kwa anasema mtupe wajibu. Hakuna cha mbaya alikuwa anafanya, lakini vile ilikuwa kama faida yake akageuza kama hasara, akaimaliza kama hasara kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Tena kile kitu aseme wengi wengi zamani sana. Amen. Wengi nao walipitiaka machungu. Amen. Nao walipitiaka machungu, lakini walikuwa na ile roho ya kusamehe. Amen. Walisamehe hata waliwafanyia ya ubaya, lakini wao walisamehe. Amen. Ndugu wapendwa, tusamehe. Tusamehe. Tusahau vile vyote wanatufanyia. Amen. Lakini ile tunaiwezeshwa na nini? Na upendo. Na upendo tu. Na upendo naye nani anatupatia kwa hiyo? Ni Mungu. Amen. Hatuwezi sisi peke kujiwezesha kuwa na ile uvumilivu wote. Hakuna mzee anaweza kuwa nayo. Amen. Lakini Paulo yeye alisema, aseme nawezesha yote na Kristo anitiaye nguvu. Amen. Kama unasikia, kama unaona uchungu utakuwa wingi, amen, enda kwa magoti uombe. Amen. Hata na Yesu naye aseme alipoona uchungu wa msalabani, asema alifanya nini? Asema alienda kuomba. Amen. Aliomba omba kwa muangalie ka jardin ka Getsemane. Amen. Sasa ndugu, tunamaliza tukisema tusamehe. Tusamehe ili tusamehewe. Na tena neno la Mungu nasema nini? Aseme Mungu yeye anasema, aseme ni kwangu kulipiza kisasi au la vengeance. Amen. Kulipiza kisasi haiko kitu. Tuko na Mungu wa upendo, tusamehe na Mungu yeye pekee atatutetea. Neno la Mungu linaimba inasema amen.
Tuongeze tena makofi. Tunasikia mengi kwa ajili ya kusamehe. Wandugu, tusamehe ili tuwe huru. Msamaha unapana uhuru. Hakuna Mkristo mwenye ataweza katala kusamehe mwenzake aseme kama iko huru. Amena. Alisema mambo mengi, nikiwaza kila mtu alibakiana hata neno moja. Muongezee tena makofi. Mungu akubariki sana. Akasema tutaweza kusamehe je? Tutaweza kusamehe kama tuna nini? Kama tuna upendo. Amena. Tunatasikia grupe ya watoto wadogo au watatufundisha kwa upendo, kwa ajili ya upendo. Watasema mambo mengi nao mumwamua atakuwa hivyo akisema, na tutakuwa na wasi apre kila mtu kupita unampigia mikono kwa ajili ya kumtia nguvu. Amena. Tusikie wa kwanza akipanda, tukipiga mikono.
Wapenzi, na tupendane kwa maana pendo latoka kwa Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, anamjua Mungu. Yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Bali tumikianeni kwa upendo, kwa maana sheria yote imekamilika katika amri hii moja: mpende jirani yako kama nafsi yako.
Basi kama wateule wa Mungu, watakatifu wapenzi, jivikeni huruma, wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Vumilianeni na kusameheana kama mtu ana sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi fanyeni hivyo hivyo. Zaidi ya yote, jivikeni upendo ambao ni kifungo cha ukamilifu.
Mumesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na uchukie adui yako. Lakini mimi ninawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba aliye mbinguni. Kwa maana yeye huchomozea jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Na kama mnavyotaka watu wawatendeni ninyi, vivyo hivyo nanyi watendeeni wao. Katika hili tumelifahamu pendo, kwamba yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Nasi imetupasa kuuacha uhai wetu kwa ajili ya ndugu. Lakini mtu akiwa na mali za dunia, akamwona ndugu yake ana mahitaji, anafungwa moyo wake asimhurumie, pendo la Mungu litawezaje kukaa ndani yake? Watoto wadogo, tusipende kwa maneno tu, bali kwa matendo na kweli. Bwana ni mwenye rehema na neema, si mwepesi wa hasira, mwingi wa fadhili. Hatateta daima, wala hatashika hasira yake milele. Hatutendei sawasawa na dhambi zetu, wala hatulipi kadiri ya maovu yetu. Maana kama vile mbingu ilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo fadhili zake inavyokuwa kwa
Bwana asifiwe. Mwapigie tena mikono. Amen. Tunamaliza kulishwa neno la mzuri sana. Mmoja anatuambia kwa ajili ya msamaha na mwingine na wengine wanatuambia kwa ajili ya upendo. Sasa tutakaribisha papa mchungaji atakuja kutuombea kwa maneno, ataombea kanisa pamoja na watoto kwa mambo hayo mbili. Tukikamatana mikono watoto.
Sote tuombe. Kweli hatutakuwa na neno la kujitetea. Watoto wachanga wametuhubiri na ni wajibu wetu kujiswali kuhusu kusamehe na kuwa na upendo. Tuombe Mungu. Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante kwa maneno mazuri ambayo yametoka kinywani cha watoto wachanga. Mungu, wewe ni mwingi wa rehema, wewe unatupenda na unatujali kila leo. Sisi ni wenye dhambi, sisi ni wakosaji, hatujui kusameheana, upendo umepoa. Ndiyo maana leo asubuhi ujumbe umetoka kinywani mwa watoto wachanga ili sisi tupate kuwa na upendo na tupate kusameheana. Bariki watoto wetu Bwana, wakomalishe katika neno lako, wapate kuzoea kukutendea mema, wazidi kukomaa wakifuata mapenzi yako. Mungu, watoto hawa tunawaombea, uwalinde na yule mwovu. Najua Ibilisi ni mwovu na anatuchukia na ujanja wake wote, anapenda watu wasifike mbinguni, lakini Bwana, hawa watoto ambao wanatoka kutulisha neno la Mungu, uwabariki, bariki wazazi wao, bariki kanisa lote nzima kwa jumla, utupe upendo, utupe kujua msamaha, tujue kusameheana.
Hapa pata suluhisho. Wewe ni mwema siku zote, wewe ni mwema Bwana. Shukuru kwa sababu wewe haubadilishi na nyakati. Hakuna majira yanaweza kuwa magumu kwako Bwana. Tunakushukuru kwa sababu wewe mshindaji, mshindaji mwenye mamlaka yote, nguvu za mauti na dhambi. Tunakushukuru kwa sababu umeshinda nasi tumekuwa huru. Asante kwa siku ya leo, nasi tunakuja tukijiunga na watakatifu wote duniani tukisema unastahili, tukisema wewe ni mwema, tukisema wewe ni mtakatifu Bwana. Tunashangilia jina lako tukisema asante Yesu, asante Mwokozi, asante Kristo, kwa kuwa umetoa uhai wako kwa ajili ya maisha yetu. Jina lako litukuzwe milele na milele. Amen.
Amen, amen. Tunashukuru waimbaji wetu kwa nyimbo nzuri ambazo wanatoka kutuimbia. Mungu awabariki. Tunafika muda mzuri wa kusikia neno la Mungu. Tuko na wavuga utumwa wawili, tutasikia mnenaji wa kwanza, lakini mbele tumusikie, tutaomba President David Fura kumwombea kisha ashimame. Karibu.
Yesu turaguhimbaje, turagushima cyane, ukomeye cyane. Igitondo twageze hano twamaze kumva byinshi byabashe kunezeza imitima yacu. Ubu nyine tugiye kumva ijambo ryawe Mwami Yesu. Turasaba kugira ngo imitima yacu itegurwe nawe. Turasaba kugira ngo ugiye kuvuga ijambo ryawe Mana, umushoboze, ni umwana mutoya, ariko kubw'imbaraga zawe niwe wenyine uzutanga icyo umuntu abasha gutanga, kandi yamara kukivuga kigira icyo gifasha mu mitima y'abantu. Mana, ndasabira abantu bose bicaye kugira ngo ubashe kubana nabo, ubagirire neza. Mwami Yesu Kristo, imitima yacu ibashe gufunguka, kandi ijambo ryakira rize rikiza kandi.
Bwana asifiwe. Tunashukuru kwa juu Mungu alitulamusha tuko wazima shi wote kufika hapa tuko wazima. Mungu mwenyewe alitulinda apewe sifa. Mimi nashukuru tena Mungu mwenyewe alitulindaka tukaanza masomo tuko wazima, malgré mavita tukamalizaka na tukaweza. Mungu mwenyewe alitusaidiaka apewe sifa. Tunawakaribisha kwa neno. Tutasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa 13. Comme aussi j'ai été promis, or maintenant ces trois choses demeurent, la foi, l'espérance, l'amour, mais la plus grande de ces choses, c'est l'amour. Hii neno tutaongelea sana juu ya imani. Kama wenzetu wametangulia wakisema, upendo haitaisha kamwe, yote yanaweza pita, bali kila tendo tumefanya na upendo itabaki milele. Amen. Tukumbuke kama tunaweza kusaidia wengine bila upendo, lakini anaye upendo ni lazima atoe amen. Matumaini ni nini? L'espérance est quelque chose que l'on attend, que l'on aimerait voir se produire. C'est un désir que quelque chose se passe. Matumaini yanatuonesha haki yetu katika Kristo, c'est-à-dire l'espérance nous montre ce qui nous appartient en Jésus-Christ et les promesses wala ahadi za Mungu. Amen. Lakini imani yayo inakamata yale ambayo Mungu ametupea katika Yesu Kristo. Imani katika kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa kwanza. Or, la foi est l'assurance des choses qu'on espère et la conviction de ce qu'on ne voit pas. Amen. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bohana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni wakati tunaacha kutumaini tuliyoyaona, kisha tunaanza ona tuliyoyatumaini. Macaractéristiques za imani. La foi voit l'invisible. Imani inaona yasiyoonekana. Kwa mfano, Elisha aliposhambuliwa na jeshi la Wasiria, akamwomba Mungu afungue Gehazi macho apate kuona wingi wa jeshi la. La foi croit l'inconcevable. Imani kwa mfano, mwanamke aliyetoka damu miaka 12 akamwomba Mungu akijiuliza eti nikigusa vazi la Yesu
Akaamini na akapona. Amen. Imani ni silaha. Katika kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa 16, par-dessus tout, prenant le bouclier de la foi par lequel vous pourrez éteindre tous les dards enflammés du méchant. Amen. Imani ni silaha inayozimisha mishale yote ya shetani. Kwa mfano sisi sote hapa kama polisi na imani kama antibali. Unajua kwamba soda akienda mvita anavala antibale kwa juu risasi zisimwingie mwili. Na shie imani yetu njo antibale yetu. Amen. Na naye imani kwa mwisho ni ushindi. Kwa mfano Meshake, Shadrake na Abednego walisema hata Mungu asingeweza kutuokoa, wataamini Mungu, kwa sababu waliamini ahadi za Mungu. Katika kitabu cha Isaya chapitre 43 verset 2, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na uendapo katika moto hautaungua. Ni kweli hawakuungua. Amen. Hata mambo yangelikuwa magumu, kumbukeni ahadi za Mungu kwetu. Zaburi sura 23 mstari wa 6. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Amen. Esaïe chapitre 41 verset 13. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume nikikwambia, usiogope, nitakusaidia. Bila imani hatuwezi tukampendeze Mungu. Hébreux 11:6. Ombi, Jésus augmente ta foi. Yesu tuongezee imani. Neno likae moyoni mwangu. Amen.
Asante sana bwana mnenaji, Mungu akubariki. Tumchapie tena mikono. Tunakaribisha mnenaji wa pili, naye tumuongezee mikono. Karibu.
Amena. Amena. Leo kwa kisi tulisema ni mazuri juu ya mazuri. Amena. Ni mema juu ya mema. Tunaweza tena shangilia watoto wetu kwa kazi ambayo wanafanya. Na kwa hiyo tunaanza tukishukuru Mungu. Tunashukuru Mungu anatupatia kibali ya kuweza kumsemea asubuhi ya leo. Mungu apewe sifa. Tunashukuru Mungu ambaye anazidi kulinda kanisa yote, sisi sote anatulinda. Kwa hiyo tunasema Mungu apewe sifa. Pia tunashukuru wazazi wote na tunashukuru walimu wetu wote ambao wanazidi kufundisha watoto njia nzuri ambao ni njia ya kufuata Yesu. Mungu awabariki, msichoke, msikome, muendelee hivyo. Pia tunashukuru watoto pia walianza kufundisha tangia siku ya kwanza kufikia leo. Siku ya kwanza walifundisha maselile, siku ya pili makilte yote ya katikati ya semaine wametumika, na kwa kweli tumebarikiwa kupitia watoto. Na kwa hiyo tunasema Mungu abariki watoto nao pia. Kwa mwisho tunashukuru baraza la kanisa ambayo inatupatia hii wakati, inatupatia kibali ya kuweza kumsemea, ambayo inapatia kibali watoto ili nao waweze kupana yale ambayo Mungu anazidi kuwapatia. Amena. Mwa hii semaine yote kufikia leo tulikuwa na thème moja. Thème yetu ilikuwa kuongea juu ya upendo. Amena. Amena. Na mie sitaenda nyuma ya ile thème. Leo tutaongea juu ya upendo. Upendo wapita yote. Amena. Amena. Upendo inazidia yote. Tutasoma ndani ya Wakorinto sura 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11.
Basi yenye iko saa mrefu kidogo, lakini tutapasoma Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa kwanza mpaka kwa 11 inasema hivi: kama nikisema na lugha za watu na za malaika, lakini sina upendo, nimekuwa kama shaba inayolia au upatu wa kuvuma. Na kama ikiwa nina unabii na kufahamu siri zote za maarifa yote, na kama ikiwa nina imani yote hata niweze kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu. Na kama nikitoa mali yangu yote kulisha masikini, tena nikitoa mwili wangu niungue kwa moto, lakini sina upendo, hainiletei mimi faida. Mapendo yanavumilia yote, ni upole. Mapendo hayajui wivu, mapendo hayajisifu, hayajivuni, hayakosi kuwa na adabu, hayatafuti maneno yake, hayakasiriki mbio, hayahesabu mabaya, hayafurahi kwa uzalimu, lakini yanafurahi pamoja na kweli. Yanahimili maneno yote, yanaamini maneno yote, yanatumaini maneno yote, yanavumilia maneno yote. Mapendo hayapunguki hata kidogo, lakini kama ukiwa unabii utaondoshwa, kama zikiwa lugha zitakoma, kama yakiwa maarifa yataondoshwa, kwa sababu tunajua kwa sehemu tu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini wakati iliyo kamilifu itakapokuja, iliyo ya sehemu itaondolewa. Wakati nilipokuwa mtoto, nilisema kama mtoto, nilifahamu kama mtoto, nilifikiri kama mtoto, lakini wakati nilipokuwa mtu mzima, niliacha mambo ya kitoto. Amen. Amen. Kwa jinsi tunasikia mstari wa kwanza inasema seme hata niseme lugha za malaika wala niseme lugha za watu wote, aseme lakini kama sina upendo yote ni bure. Amen. Amen. Pale wanasema aseme nikisema mazile lugha lakini sina ile upendo, aseme niko kama upatu unaolia. Upatu kwa jinsi tuna bamingi hamwezi kwa wajue upatu, lakini upatu mu français wanaitaka se cymbale. Cymbale. Wakati tulikuwa na drum, mtakiangalia kuna kwa instrument moya mu drum inakuwaka saa sahani, inakuwaka mchuma, ndio inafanyaka fujo sana kuzidia vitu vyote. Amena. Amena. Na tena wanasema pale aseme niko kama kengele. Amena. Shio tunaona kengele tunaona usubuhi kwa Katoliki ndio wanapiganaka, ndiko naipiga. Amena. Amena. Ndio pale wanapenda wafananishe mtu mwenye iko nasema lakini afanane yale ambayo anafundisha. Amena. Asema ukisema ukifundisha lakini haufanane yale ambayo unafundisha, uko kama ile upatu, uko tunafanya fujo. Amena. Wanasema tena aseme hata niseme kwa lugha za malaika. Shi wote tunajua, shi wote hatuyui kama malaika wanaongeaka katikati yao. Na Biblia haiseme kitu juu ya jinsi wa malaika wanaongeaka katikati yao. Lakini ndani ya neno la Mungu wanatuonyesha nafasi za mingi ambapo malaika walikuwa wanatoka mbinguni wanakuja wanapatia watu message. Amena. Sasa vile wakati walipatiaka Maria message ya kumwambia ya kwamba atazaa Yesu, wala wakafika nafasi ambapo kulikuwa wachungaji wakawaambia Yesu amezaliwa. Amena. Aseme hata nijue ile lugha ya malaika, kama mimi sina upendo kwangu ni bure. Hata nijue lugha zote za watu, watu wanasema lugha za mingi. Sasa hata nikuwa ile connaissance yote ya malugha zote za watu wanasema, kama tu mimi nakosewa na ile kitu ya upendo, si kitu. Amen. Amen.
Niko na ile mimi najua unabii, niko na don ya prophecy. Unabii ni kujua yale ambayo yako ndani ya mawazo ya Mungu, yale ambayo Mungu anapanga kufanyia wanadamu. Asema hata nijue ile, asema hata nijue mamystère zote, hata nijue siri zote za Mungu anajua. Amen. Kisha kitu ya tatu anasema pale, aseme hata nikuwe na imani, amen, ya kuambia huu mlima toka hapa uende pale, kama sina upendo kwangu ni bure. Amen. Shie tukiangalia na macho ya watu, tukiona mtu mwenye anafanya unabii, wala mtu mwenye anajua siri za Mungu, wala mtu mwenye na imani, tutasema sema ule ndio mkubwa mbele ya macho ya Mungu. Amen. Amen. Lakini leo Mungu anakuambia mkubwa mbele ya macho yake ni yule mwenye na upendo juu. Amen. Amen. Hata ukuwe na vile vyote, utakuwa na ile imani yote, kama hauna upendo kwako mbele ya Mungu ni bure. Ile inatuonyesha jinsi macho ya Mungu haiangaliaki kama macho yetu. Amen. Amen. Macho ya Mungu haionaki jinsi macho yetu shiko naangalia. Amen. Nilikia découvrir ingine kitu, kuko vitu viwili vyenye Mungu anaangaliaka. Jua yeye kama uko mkubwa. Wale shi tunaitaka wa géant spirituel. Haiko ndio wenye Mungu anaonaka sawa géant spirituel. Amen. Kitu ya kwanza kisi nilisema ni upendo. Kama uko na upendo mbele ya Mungu, Mungu atakuona uko mkubwa. Amen. Neno ya pili ni uaminifu. Amen. Kama uko mwaminifu mbele ya Mungu, Mungu atakuona kama mtu mkubwa sana. Amen. Tukikumbuka ndani ya hiyo neno ya talanto nyuma, ule patron aliachiaka watu wote talanto, aliachia mmoja talanto 5, akaachia mwingine 2, akaachia mwingine 1. Wakati alirudiaka jua walombe mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika machache, nami nitakupa mamlaka juu ya vitu vingi zaidi. Njoo ufurahi pamoja na Bwana wako. Ndio kisa aliambiaka wa kwanza na ndio kisa aliambiaka wa pili. Amen. Amen. Mbele ya macho ya Mungu, ile kazi alikupatia, ile kitu alikupatia. Amen. Ukiifanya tu na uaminifu. Amen. Na watakia kuambia haya maneno. Amen. Peu importe kazi unafanya, hata shi ile yenye shi watu wa kudunia tuko naona sasa ni kazi ya chini, lakini ukiitumika na uaminifu. Amen. Uko mkubwa mbele ya macho ya Mungu. Amen. Shi tukiangalia mwiko na koropa na mwiko na ubiri hapa, tutasema ule mwiko wa koropa ndio mwiko afanya kazi ya kidogo, lakini fanya ile kazi yako na uaminifu. Amen. Amen. Ile itakufanya mkubwa mbele ya macho ya Mungu. Verse ya 3 inasema sema hata nipane mali yangu yote. Amen. Amen. Asi hata nikamate mali yangu yote niko nayo, niipatie watu, niwagabulie watu, wala nipane hata mwili yangu baende waichome. Asi lakini kama sina upendo, amen, aseme yote ni bure. Ile nao ni bure. Mimi nawaza saa alikuwa anaambia Bakorinto hii maneno, vile nao walikuwa wanashangaa, hata kisi na shituko wanashangaa. Vile kosa nao walikuwa wanashangaa. Juu kila verse ilikuwa ikisema seme hata uwe na yale yote ni bure. Amen. Nikajiuliza nini nawezi tuma sasa mtu anapana mali yake yote, wala mtu anajipana yeye wa mchome na haiko upendo. Amen. Kuko raison za mingi ambazo zinaweza zikatuma unajipana na haiko upendo. Amen. Sasa vile kujionesha, unaweza pana mali yako juu watu wakuone, watu wakusifu, lakini haiko upendo ile inatuma. Amen. Ni kusema kwamba kukosewa kwa upendo ndani ya matendo yote unafanya, matendo yako yote yageuka bure. Amen. Kukosewa kwa Upendo kama motivation ya acte zako zote, kama kitu ambacho kinatuma unafanya ile tendo, tendo yako inageukaka bure. Amen. Amen. Hiyo upendo ndio inapatiaka thamani kazi zote ambazo tunafanya. Amen. Mungu atupe upendo. Amen. Na hiyo upendo sasa ambayo wanasema ni upendo gani? Amen. Hiyo upendo wameshaisema, watoto walipita wakaisema. Amen. Ile upendo ambayo ni ya Mungu, ile ambayo tunahitaji kupata. Amen. Kuverse zinafuata njoko wanasema aseme yale mapendo yanavumilia yote, upendo ambao